Mimi kwa majina naitwa Stani Fusi. Kama ulivyosema ndugu mtangazaji, mimi ni mhamasishaji mtarajiwa kindakindaki wa Yanga tawi la Nzovwe.
Mhamasishaji mtarajiwa.
Na naona unayaona madude haya ya chini ya chapa blandi, chapa GSM.
Kama kawaida.
Hii Yanga sio ya kawaida mzee.
GSM.
Na mechi ya tarehe 18 utaniambia brother, anakufa mtu goli tatu.
Tarehe 18.
Tarehe 18 mtu anakufa goli tatu. Yule kocha tumeshamtangaza leo mchana.
Na kocha yupi?
Raia wa Ujerumani.
Mbona ni kama watu wanataka aendelee kubaki Mwambusi kwa sababu ndo wanafahamu vizuri Simba.
Mwambusi amepewa mechi tatu, atabaki. Unapokuwa kocha wa ndani, faida yake ni kwamba yule anayekuja wewe ndio mwenyeji wake, atamuongoza.
Tarehe 18 tunaenda na Mwambusi.
Analala mtu goli tatu mapema, 3-0.
Tatu, tatu bila.
Huyu anakuja ataendelea kujifunza. Tumemtangaza leo mchana, ni raia wa Ujerumani, lakini anakuja Mwambusi ataendelea kuiongoza timu, na yeye amepewa mechi tatu. Ikiwepo ya kwanza ni ya Simba, kwa sababu hatuchezi mechi yoyote tena hapa katikati, kwa sababu kupisha friend mechi ya FIFA. Kwa hiyo nakuhakikishia Yanga ambayo ikiachwa, Kisinda alilalamika kwenye media moja, akalalamika Kisinda kwamba anabanwa, aonyeshe yale mambo yake bado, aonyeshe. Anataka
Sasa unambana mfumo au kinambana kitu gani?
kocha alikuwa anawabana, hataki watu wafanye mbwembwe. Sasa mpira na maudambidambu, mpira kachumbari ndio unaitwa mpira. Kisinda yule lazima akimbie na mpira, apunguze mtu, akalishe watu hata watatu chini, ndio unaona mambo yake, faida ya Kisinda. Lakini unamwambia akishika pasi moja mbili tatu aachie mpira. Tumara kwa watu wachezaji wanacheza kwa hofu. Lakini sababu kubwa ya mwisho, sawa? Sababu kubwa ya mwisho, viatu alivyoviacha kocha Msebia vilikuwa ni viatu vikubwa. Asingetutukana yule bwana. Yule bwana alikuwa ameshaweza kukaa Yanga, lakini hakuwa na lugha ya kimchezo, hakuwa na lugha ya kimpira, hakuwa na lugha ya kiungwana. Ndio maana ameondoka. Yule master amekuja hapa Simba wameshinda mechi moja tu, ile ya ngao ya jamii, na yenyewe ile amekuja kwa sababu tulipoteza vikosi chetu hakikuwa imara. Wewe Ipe yule unayemjua Ipe. Ipe alikuwa akipiga shuti, mimi na kijana kangu anaitwa Johnny nyumbani pale. Kana miaka 9. Shuti la Johnny akilitoa mguni lina uzito mkubwa kuliko la Ipe.
Na ipe cha mtoto.
Sasa Ipe anapiga shuti utafikiri mtoto mdogo wa miaka 2, utamfunga Simba wa wapi huyo? Simba wa Mikumi. Lakini kama ni Simba yule pale akamfunge pale pembeni kuna Tonombe, katikati pale Tonombe kuna mtoto Feitoto fundi kafungwa pale mpaka 2026.
Sapong.
Ukienda pale unakuta mwanaume Sapong mzee wa kuziba macho. Ukienda pembeni kule unakuta Kisinda. Ukirudi nyuma unakuta kamati ya roho mbaya kule, unakutana na kina Mwamnyeto, unakutana na mzee Lamine Moro. Unapita wapi? Unapiga wapi?
Uhakika hiyo.
Tarehe 18 mzee. Njoo tuangalie mpira hapa, tunafunga flat screen kubwa. Mimi si ndio mzee wa tunafunga projector hapa na watu waangalie bure, vibanda umiza watusamee.
Hapa hapa kwa tawi hapa.
Kwa sababu hiyo mechi ni ya kijamii. Simba na Yanga imebeba jamii.
Na wanakaribishwa hata wenyewe wa Simba kuja kuangalia.
Wasimame hata kule ng'ambo ya barabara. Hii barabara kubwa inaenda Zambia, ndugu mwandishi wa habari. Sisi tuko katikati ya mji hapa. Ili dude litakuwa linawaka hapa unavyoliona, na mambo mengine yatakuwa yanaenda vizuri. Kama unavyoona ujenzi unaendelea hapa. Pita Jumamosi tunakukaribisha. Piteni hapa mje muone. Bango la mfano. Hatuwezi kufanya mambo yako kwa kubahatisha alafu una wachezaji kama Ipe. Sisi tuna wachezaji wenye thamani kubwa ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo Dude linawaka hapa siku mbili tatu hizi.
Kwa lazima na vitu vile vina thamani kubwa.
Kwa hiyo mimi nakuhakikishia hii Yanga, wale wanaozoea kuongea, mimi nilikuwa na kikosi kibovu sana msimu uliopita. Kikosi cha kawaida sana. Hali ya kiuchumi ilikuwa mbaya ndani ya klabu. Kwenye msimu wa ligi Simba aliishia kupata pointi moja tu. Achana na hiyo FA ambayo tumepeleka mchezaji timu mbovu kama Namungo inaenda kuwakilisha nchi, ni aibu hata kwa TFF. Ligi inaonyesha ligi mbovu tu. Mpaka sasa hizi Namungo amepata matokeo kiasi gani? Unaweza ukapima tu kwamba ligi ilikuwa mbovu ya mwaka jana. Sasa angalia wanaume hawa, Simba kamfunge huyu mwanaume sasa hizi. Mimi ndo nitaona hii ndo ligi tutaheshimiana tarehe 18.
Hii ni Sports Kitaa, mimi naitwa Joseph Geoffrey, kwenye kamera yuko DJ Mwama. Habari yako ise?
Salama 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 watu wa media. Kwa majina ninaitwa Geoffrey Alex Bakamba.
Okay, ni makamu mwenyekiti.
Ya, ni makamu mwenyekiti wa tawi la Nzovwe.
Hii ngoma inazinduliwa lini? Poleni sana na ujenzi hapa.
Tunashukuru sana, tunaendelea kama unavyoona mambo yanavyoendelea.
Naona mambo yanaendelea.
Hawa ni
Vipi bwana, naona hii kitu kubwa sana, inagharimu kiasi gani?
kwa kweli gharama zinaendelea na gharama ni kubwa almost nafikiri gharama kamili tutazitoa baada ya kumaliza. Ni kama unavyoona tumeanza wiki mbili zilizopita ndo tumeanza shughuli za ujenzi zenye ubunifu ndani yake.
Okay.
Tunataka kufanya tofauti, sio kwa Mbeya, kwa Tanzania. Nadhani inaweza likawa tawi namba moja, ndio malengo yetu, kulifanya tawi la Nzovwe kuwa tawi la mfano, sio kwa ujenzi tu, kwa Mbeya pamoja na Tanzania tunataka kulifanya kuwa mfano, sio kwa ujenzi tu huu unaoona, pia na kwa mambo yote, jinsi ya kusapoti timu.
Kwa Mbeya nzima.
Tunatengeneza mfumo mzuri sana wa kuwa na muunganiko mzuri na klabu yetu pale Young African. Kwa umoja wetu, Yanga ina viongozi wenye uweledi.
Yanga ina viongozi wenye ufahamu mkubwa, Yanga ina viongozi wenye uwezo mkubwa. Ukiangalia mwenyekiti wetu professional, by professional yeye ni kocha Mshindo Msola, ni mwalimu wa mpira. Ukimwangalia kocha msaidizi Juma Mwambusi ni kocha, tena ni kocha mzoefu, amefundisha timu ambayo ilikuwa imepanda daraja, timu ndogo ya Mbeya City mpaka ikaja ikashika nafasi ya tatu nafikiri, na aliwaadhibu wote. Yes, aliwaadhibu wote. Yanga alipata adhabu pale. Simba ni kocha ambaye ana matokeo na ana uzoefu na sio mara yake ya kwanza kuwepo Yanga. Kwa hiyo kuondoka kwa kocha aliyeondoka hakuwezi kukaifanya Yanga ikateteleka, wakati kuna kocha msaidizi mwenye uwezo na uzoefu. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono, kwa sababu yapo mambo ambayo siwezi kuyasema mimi kama mimi, lakini tunayaona hata sisi kwamba kuna mapungufu katika timu. Tunayaona kwa wazi wazi kwamba kuna mapungufu katika timu. Kwa hiyo na viongozi wetu tunashukuru kwamba wameliona hilo, na sisi ni wamoja, tunaungana mkono katika hilo.
Okay, kuna mchezo wa dabi mbele yenu tarehe 18. Hii haiwezi kaathiri performance ya wachezaji ama kiwango tu cha wachezaji wenyewe, kwa sababu kocha anayekuja lazima kwanza naye mwenyewe atatakiwa awe na muda wa kukaa na timu ili timu aweze kuwafahamu wachezaji na aweze kuijenga timu vizuri katika ule uchezaji ambao Yanga wanahitaji. Hii haiwezi kaathiri kiwango cha performance ya timu ya Yanga.
Asante. Gemu iliyopita tulianza tukiwa na kocha mgeni, achana hiyo gemu ya goli 4, ile gemu ya nyuma ambayo tulishinda goli 1. Kocha alikuwa hana muda mrefu, lakini nitaka nirudie tena jambo moja kwamba Mwambusi ni kocha mzoefu. Mwambusi
Wewe unataraji Mwambusi abakie tarehe 18?
Tarehe 18 atasimamia timu bila wasiwasi wote.
Yaani yeye ndo asimamie timu
Mwambusi ameifunga Simba mara tatu, yeye kama yeye akiwa hana Yanga. Mwambusi akiwa na timu ya Mbeya City amemfunga Simba mara mbili Dar es Salaam, kama sikosei, mara mbili amemfunga Simba pale pale Dar es Salaam. Kwa hiyo Mwambusi Yanga hii anaweza kuisimamia kwenye hizo game, na viongozi wanajua wanachokifanya. Kocha mwingine akija kwa ushirikiano wa huyo kocha mwingine na Mwambusi, wanacho cha kufanya. Hii ngoma bwana, hapa nafikiri tarehe 18 kutakuwa sherehe kubwa sana.
tarehe 18 ile baada ya ushindi.
Tarehe 18 ile kutakuwa na sisi hiyo mechi unafikiri natutia pressure?
Baada ya ushindi hiyo amwangalie.
Hiyo tayari, yani huwezi ukawa na pressure una TK Master. Yes, huwezi ukawa na pressure una Sarpong pale.
Okay. Wala Sapong pale.
Huwezi ukawa na pressure una Mukoko Tonombe, Faisal Salum. Huwezi ukawa na pressure una Lamine Moro. Huwezi ukawa na pressure una Mwamnyeto. Huwezi ukawa na pressure. Kwa hiyo hatuna pressure na game hiyo. Kwa hiyo tuna uhakika sana na tunachokifanya. Tarehe 18 hapa kutakuwa sherehe kubwa sana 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 Nzovwe.
Okay, tutafika hapa.
Ya, mtafika hapa mtakuta tayari tushapanga. Huu unaitwa mtaa wa Yanga.
Mtaa wa Yanga.
Sio tawi, yani mtaa wa Yanga. Wewe hapa utakuta mpaka miti utakuta ni kijani na njano.
Mmeteka mtaa wote huu.
Mpaka miti nakwambia, mpaka miti utakuta ni kijani. Na tunakukaribisha Jumamosi ufike hapa, mwenyekiti wangu kipenzi Mzee Manase atakuwepo hapa. Huyo mwenyekiti ni mwenyekiti mwenye vision, ni mwenyekiti mwenye muono, ni mwenyekiti mwenye upeo mkubwa, atakuwepo hapa. Nakukaribisha sana. Utakuta tayari pameshapendeza hapa, kuna marangirangi, kuna mambo yanawaka namna hii. Karibu sana.
Okay, nashukuru sana.
Asante sana.
Haya. Bwana ni makamu mwenyekiti huyo wa tawi la Nzovwe hapa, tumeongea naye mawili matatu. Ni vipi kuelekea tarehe 18? Tarehe 18 hiyo mna dabi, Kariakoo dabi ile dhidi ya Simba.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Kuelekea tarehe 18 hii haiwezi kaathiri performance ya wachezaji ama kikosi kizima.
Kwanza kuna kitu ambacho unatakiwa ukijue. Wachezaji wa Yanga wamefurahishwa sana na kitendo cha kuondolewa huyu kocha.
Kuondolewa kocha wamefurahishwa wachezaji.
Sana. Kwa sababu yeye alikuwa kikwazo, kwa sababu alikuwa anatukana matusi, anawatenganisha, wanachotaka wao yeye hataki, afu uwezo wa kuwapa mazoezi mazuri hana mbinu yoyote ile. Kwa hiyo wachezaji kesho kutwa hiyo tarehe 18 ninajua tu watafanya vizuri. Yaani watampiga Simba. Sisi hapa bwana hazipungui tatu.
Goli ngapi anakufa Simba? Tubeti.
Swala kubeti, mimi mtu mzima bwana. Nitakuwa nimekudhulumu.
Aha.
Nikisema tubeti nitakuwa nimekudhulumu.
Kwa hazipungui 3.
Wewe siku ya tarehe 18 njoo hapa. Utakuta miti yote yote hii mtaa huu wote njano umepakwa njano na kijani, na utakuta mji unapendeza.
Njano.
Na njoo hapa utakula nyama, utalewa, utakula hapa Nzovwe hapa.
Na vipi kuhusiana na ubingwa wa msimu huu? Unazungumziaje?
Ni swala la kuuliza kwamba unauliza ule mlima ni kitu gani, kwamba ile ni kichuguu. Vitu vinaeleweka bwana.
Kwa uhakika.
Yani ubingwa mwaka huu kama wao watashiriki tu, mwenye ubingwa anajionyesha, bwana harusi anajionyesha anapoingia harusini.
Kwa hizi mbio za Azam zinaonekana. Basi.
Wengine hao wanakuja ni wasindikizaji, wapambaji. Basi sasa swala kuzungumza la ubingwa, naomba tu ukawaambie na wengine kwamba ubingwa upo Jangwani.
Kwa hiyo unaunga mkono 100% kutimuliwa kocha.
100%, na kama zipo zingine basi ziongezeke. Yaani kocha alikuwa hatufai na hatufai kabisa kwa Yanga yetu hii.